Naitwa Amina Bakari Kipapole, mkazi hapa Magawa. Kero yangu mbele ni kera moja tu au hata nne kuhusu wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga ina watu wake ndo sisi, lakini sisi tukipata matatizo hata mtoto akigojoboka mkono aende Muhimbili. Hivi hapa Mkuranga alishindwaje kwa kupima kwa ultrasound za mkono, sijui kitu gani cha mkono, mpaka safari ndogo Muhimbili inakuwaje? Haya, moja hilo. Huyu bwana Ulega katuambia sisi atatuletea nini? Mnara. Huu mwaka 2018 naondoka kwa tujaona mnara wala lingoti. Ulega la pili hilo. La tatu tumechoma kwa vigingi, sijui mpaka vitoto wanaving'oa, hatujaona umeme wala sola. Na si ndio simu kupata mawasiliano.
Sisi kero yetu kubwa ni ng'ombe. Sasa hivi ng'ombe tunacheza nao uwanjani, na sisi tuna watoto. Ng'ombe hawana sehemu zozote wanazokuja malishoni, ni uwanjani mwetu. Hatulimi chochote, japo tunalia na nyani, lakini tunalima wenyewe vibustani. Lakini wakija ng'ombe, watoto wote tunaingia ndani mpaka wakubwa. Hatuna kitu chochote. Tunaomba ili swala mlifikishe kwa wakubwa.
Mimi kero yangu kubwa ni ucheleweshaji wa mikopo ambayo tukiomba. Ukiomba mfano mwezi wa sita, kama sisi tuliomba sijui mwezi wa sita kama mwezi wa saba ule, yaani tukakaa yani mpaka tukajisahau kabisa. Ndio baadaye unaambiwa hela yako imeongezewa, mpaka kipindi cha biashara kile wakati wa msimu unapita wote ule. Sisi huko hatujapata hela. Kwa hiyo ndo pale marejesho yanakuwa magumu.
Mimi hapa jina langu Aziza Hussein Mapande, mwenyekiti wa UWT Magawa. Kero yangu mimi ipo hivi, barabara tunapata tabu sana kina mama barabara. Sisi tukitoka hapa, kama itakuwa hapa uzazi tabu, watoto wetu magari kwenda kule kitika kitika, barabara hatuna. Lengine kina mama sisi tuna watoto wengine yatima, tumezaa watoto wetu, watoto wetu wengine tumeondokewa. Katika kuondokewa, katika kutafuta wale watu wanasemaje, hawa ndio masikini. Wametafuta wale sio masikini wakafanywa masikini. Wale masikini wenyewe ndio wameambiwa wa nini sio masikini. Kwa maana hili neno linatukera au linanikera.
Wazazi oye. Mimi naomba kama nina maombi, si mimi naishi kijiji cha Kifumangao. Katika kijiji cha Kifumangao tuna barabara yetu kwanza chafu, alafu tuna mto mbaya sana unaitwa Nyamamba. Ikifika wakati wa masika, mtoto wa sekondari haji kusoma muda wiki mbili wiki tatu hajakuja shule mpaka maji yakauke. Ehe, na kuna watoto wa shule ya msingi vile vile wanakaa huku juu wanaenda Kifumangao kwenda kusoma, lakini watoto wao kwa wiki mbili tatu masomo wanakuwa hawayapati. Tuna wajawazito kule. Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu ametujalia hakutukupata madhara yoyote, lakini tunaomba Mungu atunusuru. Huenda likatokea mjamzito kashafuka shaumwa Kifumangao, anataka kuletwa Magawa, lakini atakuwa haji kwa sababu maji yanakuwa yanapitiliza, watu hawapiti. Tunaomba na zahanati yetu ndiyo bado. Kwa hiyo tunaomba jamani, tuangalizieni kidogo pale Kifumangao kutuwekea angalau vikalafati ili watu kidogo tuwe tunapita pale kwa usalama, kwa hasa watoto wanaokwenda shule.